Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyétu TV muda na wakati kama huu. Upande wa majira huku kwangu ni usiku wa manane, saa 6 za usiku na dakika 15 sasa Afrika ya Kati. Ina maana tumebadili siku, tumekuwa siku ya Jumamosi ya tarehe 28. Nimekuja kuletea taarifa tunazozipata muda huu ambazo zimetupelekea tusisinzie, tusilale, maana tunakaa muda wote kukutafutia taarifa mbichi yale yanayojiri. Ni kuombe kwanza upate kushare kwa watu wengine, aimer, partager page yetu, jiabonner ili unapata habari muda kwa muda. Tumekuahidi kwamba kila baada ya masaa 2 tunakuletea habari mpya. Kila baada ya masaa 2 tunakuletea habari mpya. Kilichopo ni kusema kwamba nchi ya Rwanda imebadili mfumo, wameteka baadhi ya vyombo vya habari kutoa taarifa za uongo kwa kuogopesha jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuogopesha wananchi wa DRC. Taarifa ambazo wameanza kuzisambaza na kuzizagaza ni kwamba wamekaribia kilomita 3 hivi kuingia Goma. Ni uongo kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, ni uongo kabisa, ila wanachokitumia ni kuogopesha, kutetemesha jeshi la Kongo na serikali ya Kongo. Utakumbuka kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeenda kusema siku ya Jumatano kwamba Rwanda itakapojaribu kurusha bomu, risasi, kufyatua katika mji wa Goma, basi na wao moja kwa moja wanasukuma huko huko Rwanda. Mfumo umebadilika. Rwanda akiwa chini ya mwavuli wa M23 anaona Wakongomani kama maboya. Sasa mawaziri kama vile Jean Pierre Bemba Gombo, Christophe Lutundula, Patrick Muyaya, hawa wamekutana katika mkutano kusema kwamba haiwezi wezekana nchi ikavamiwa, ikaonewa, ikatekwa kiasi hichi. Kwa hiyo sasa ndo mbinu hivi sasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusema kwamba Kongo na, nani Rwanda anapotikisa na wao wanasukuma kule. Mambo yamekuwa magumu. Kutokana na hilo, Umoja wa Mataifa sasa umefanyaje? Umoja wa Mataifa umechukua hatua ya kusema kwamba wanaenda kutoa adhabu kwa baadhi ya viongozi wa M23. Huu wote ni mfumo unaotumiwa kwa mujibu wa utafiti ulioendeshwa na Iyamba Lyétu, ni kutaka kuzubaisha serikali ya Kongo kwa huu mpango ambao wameuchukua kusema kwamba Rwanda akipiga na sisi tunapiga. Sasa Umoja wa Mataifa tutaonekana kwamba hatusaidii lolote. Kwa hiyo hawa wa kwanza tuanze kuwachukua na kuwaweka nini, kuwaweka nguvuni, kuwawekea vikwazo. Wakati ambapo Marekani juzi juzi jana hapa akatangaza kwamba anakwenda kuwekea vile vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vikwazo. Ina maana Rwanda, huu mfumo wao wa kutumia vyombo vya habari kuogopesha, kutetemesha, umekuwa mfumo ambao serikali ya Kongo imehelewa. Sasa Kongo wamekuwa wima kabisa. Kwa hiyo kwanza tuombe raia wanaopatikana mjini Goma muda huu watulize mzuka. Tetesi za kwamba mji umetekwa, taarifa tulizo nazo mbichi sasa hivi ni uongo. Rwanda wameteka baadhi ya vyombo vya habari vya huko huko kwao kwa kuzagaza habari za uongo ili kuogopesha Wakongomani. Unajua mapigano ambayo yalifanyika siku chache zilizopita tangu Jumatatu tarehe 23 Oktoba hii katika maeneo ya kaskazini mwa Goma yalisababisha madhara mengi. Kuna baadhi ya hospitali ambazo zilikuwa zikipata misaada toka MSF zimefunga na wagonjwa sasa kuhangaika na hakuna madawa kutokana na hali kama hiyo. Sasa hili jaribio walifikiri kwamba litaendelea na watu wataendelea kukimbia, maana mfumo wao ni ule wa kutaka wananchi wote, raia wote wanaopatikana katika vile vijiji vya Kivu Kaskazini wakimbie, watoke, ili Wanyarwanda wapate kuingia katika maeneo yale na kuyadhibiti. Pamoja na hilo, wazalendo wanaendelea kufanya kazi zao huko Na kupambana kwa uhudi na uvumba, wanazidi kupambana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa Iyamba Lyetú TV, ni kuombe tu kuendelea kushare na kusambazia wengine kabisa, partager linki za kwetu ili upate kunufaika zaidi. Kwengineko ni kwamba taarifa zingine ambazo tunazo ni kwamba huko Maniema kuna hali ya wasiwasi ambayo imejiri muda huu. Hali hiyo ni kwamba kumeonekana majeshi, askari jeshi wengi kwenye migodi ambao hawafahamiki, wanaonekana majira ya usiku, na hilo limeleta wasiwasi kwa wananchi. Utakumbuka kwamba katika mpango na mfumo wa mikataba ya Angola, Nairobi na Bujumbura kuhusu mapigano haya ya uasi wa Rwanda, uvamizi wa Rwanda kwa Kongo, walikuwa wamepanga nini? M23 watatoka Goma, Bunagana, kumradhi, sio Goma, Bunagana na miji yote kule Kivu Kaskazini wanayoidhibiti, wapelekwe kwanza kwenye vituo vya mpito vya mapumziko huko Maniema. Taarifa na utafiti tulionao ni kwamba hiyo ilikuwa ni siasa ya kupanua huo mtandao. Kwa hiyo watakapofika Maniema kule kitu kinaripuka, kitu kikiripuka Kivu Kusini, makundi ya Twirwaneho na Ngumino yanaripua. Ngumino na Twirwaneho ni makundi ambayo yanashirikiana na M23. Sio taarifa tulizozisema, ni taarifa ambazo zimetolewa na Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa tangu tarehe 27 hivi za mwezi Agasti. Akasema kwamba Twirwaneho wanashirikiana bega kwa bega na M23 na kwa sasa wameanza kuweka ngome nyingi katika mkoa wa Kivu Kusini. Taarifa hizi zikawa zimesikika vibaya. Sasa hivi wananchi wameanza kuwa na wasiwasi huko Maniema. Ni swala la Wakongomani kuwa makini sana, kuwa makini sana, kuwa macho, kila mmoja kuwa mwanamgambo kwa ajili ya kutetea taifa lake, kuangalia huku na kule. Kuna taarifa ambazo zimetufikia pia usiku huu kutoka huko Kivu Kusini. Kwanza kuna wale vijana zaidi ya 110 hivi ambao walikuwa wametekwa mateka na ADF Kivu Kaskazini. Hawa wamerejeshwa, sasa wamekuwa mjini na haijafahamika kwamba wamekuja wakiwa wazima kisaikolojia, ikiwa akili zao zimekaa vizuri, zimepangika, au kutakuwepo na tatizo la kwamba huenda wakawa wamepangwa maneno. Hivyo ni swala la wakuu viongozi kuwa makini kwa jambo hilo, kuliangalia vizuri zaidi. Kuna hii taarifa nyingine hapa ambayo nilikuwa nimesha kuambia kwamba ndio hivyo, huko Maniema kuna kuwepo hali ya sitofahamu ambayo raia wameanza kuhofia usalama wao kutokana na kuonekana kwa majeshi usiku usiku katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni hayo mpenzi mtazamaji, ambayo tulikuwa nayo kwa muda huu kukupa upate kufahamu kipi kinachoendelea, na hatujalala sisi, tunakesha tunafuatilia kinachoendelea huko, na tutakuja tena hapa kukufahamisha baada ya masaa 2. Tukutane hapa, usiondoke kabisa. Na utakapopata ka usingizi basi usikose kuja hapo baadaye, ila pia unaweza kushare kwa watu wengine, unaweza ukaeme kupartager kabisa video hii watu wapate kuelewa kipi kinachoendelea na siasa zikoje mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna yale mataifa dola kubwa kubwa tangu miaka ya 1884 85 wakati wa kuigawanya Afrika huko Berlin, kuna baadhi ya mataifa kama vile Ubelgiji haliwahi kutoka DRC pasina utashi wake, na aliporejea huko ni kwamba akaenda kushawishi mataifa mengine katika Umoja wa Mataifa kwamba mmenifukuza kule mapema, maana Umoja wa Mataifa uliwahi kumwambia Ubelgiji, ondoka, fungasha, toka DRC, rejea.
Na aliporejea basi akaenda kuomba kwa Umoja wa Mataifa kwamba amenifukuza, lakini mali ni nyingi. Ndio vita vilivyopo sasa. Kwa hiyo kile kinachoendeka Ukraine na Russia leo kipo DRC. Wakongomani wamekuwa macho sasa, wameona kwamba sio kubaki tu kwa mikataba. Kwa nini Kongo tu ndio isalie kwa mikataba, mikataba, mikataba Angola, sijui Bujumbura, sijui wapi, sijui wapi. Leo East Africa Community nasema kwamba wazalendo msipigane, waache. Waache kwa nini? Wakati M23 inapiga na vamia. Kwa hiyo yote hayo Jean Pierre Bemba, Christophe Lutundula, Patrick Muyaya wamemwambia Rwanda kwamba bwana wewe utakaporusha moja sisi tunarusha saba huko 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 Rwanda. Unafikiri Kongo na watu wangapi? Wazalendo ni wengi ambao wanasema kwamba pamoja na jeshi la taifa Rwanda akijaribu tu mara moja Goma ni kuivamia. Itakuwaje kwa mataifa haya mawili ya ukanda wa maziwa makuu? Wazungu wanachanganya watu, majirani wanakuja kukokotana. Mnyarwanda na Mkongomani waliishi kama ndugu, wanaongea, lakini leo kuna kitu ambacho kimekuja kuwachonganisha. Siasa. Viongozi wa Afrika wanadanganywa, wamekuwa kama vile mabalozi, wamekuwa kama vile wenye viti wa vitongoji kuliko kuwa marais wa nchi zao. Kwa nini wasikae rais wa nchi hii na nchi ile wakakubaliana mambo fulani wakasaidiana? Lakini wazungu kuwasema kwamba Rwanda wewe basi utakuwa daraja. Ila kwa leo Felix Tshisekedi yuko macho, yuko macho kabisa, yuko makini. Kuna taarifa nyingine nitakuja kukuambia hapo baadaye, baada ya kupumzika kidogo, nafuatilia masuala ambayo yanaendelea huko, ambayo kitu ambacho Rwanda anataka kukifanya sasa hivi tunakifuatilia. Kuna swala la ila Rais Felix Tshisekedi kwa sasa faili zake zinaonekana kwamba ni bandia. Kuna watu ambao wamesema kwamba hastahili kugombea urais. Majina yake aliyogombea nayo mwaka 2018 ni tofauti kabisa na majina ambayo anagombea nayo mwaka 2023. Yote hayo ni masuala ya kisiasa, mambo hayaendi vizuri. Haya, nikutakia kila laheri, tukutane hapo baadaye. Tuko na Tony Kamba mbili upande wa kamera usiku huu. Mimi ni mwana mfalme wa kizazi cha nne, naitwa Thompson Unji Batangalwa William. Endelea kubaki nasi. Nimshukuru pia Bitunza Rusia, dereva wetu ambaye anatutembeza hata ukiwa ni usiku, tunakwenda tunahama kutoka hapa kwenda eneo lingine kwa ajili ya kufuatilia taarifa, tukuletee habari mbichi. Iyamba Lyetú ni TV yako, gawanya kwa wengine.